Nyinyi ummati wangu. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, asema Qadhi Iyad katika kitabu chake Ash-Shifa bi Ta'rifi Huquqi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, asema rafa'a Allahu dhikrahu fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenyanyua jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hii dunia na akaenda kulinyanyusha jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya akhira. Wa rafa'na laka dhikrak. Hapa haambiwi mwingine, amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, jina lako li jina la Muhammad Mwenyezi Mungu amelinyanyua katika dunia na amelinyanyua ndani ya akhira. Kisha akasema falaisa khatibun, na wala hakuna khutba itatimia, na wala hakuna khatibu atakayeongea katika khutba yake, wala mustashhidun, na wala mtu haweki shahada katika shahada yake, wala sahibu sala, na wala hakuna swala ndani yake mtu atakaposwali isipokuwa mtu atasema ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha mwisho wake wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale utakapoweka shahada huwezi kusema la ilaha illa Allah peke yake, isipokuwa umalizie na anna Muhammadan rasulullah. Ni kiumbe aina gani Mwenyezi Mungu aliyemtukuza? Ni kiumbe aina gani Mwenyezi Mungu aliyempenda? Ndipo pale Ustadh Abdul Rashid hafidhahullahu ta'ala asema, kwa nini usimpende Mtume Muhammad kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anachokipenda sana? Leo hii tumeghafilika na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na leo kama ingekuwa sisi tumjua Mtume Muhammad na kumsoma Mtume vilivyo, hatungedhalilika, hatungeishi maisha ya haya ya udhalili na kuteseka katika hii dunia. Ingekuwa tumefuata nyenendo za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini tuangalie leo na namna tunavyoghafilika na habibuna al-Mustafa salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Asema khadimu nabii sallallahu alayhi wasallam Anas ibn Malik radiyallahu anhu, huyu alimhudumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa muda wa miaka 10. Amemhudumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya Madina. Asema lamma kana dakhala yawm alladhi kana dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi Madina adaa minha kulla shay. Anas asema ile siku Mtume sallallahu alayhi wasallam ameingia ndani ya Madina, ametoka Maka ameingia ndani ya Madina, adaa minha kulla shay, kila kitu ndani ya Madina ilipata nuru, na nuru ile ilikuwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Adaa minha aljabal, majabali yalikuwa yanawiri kwa kuingia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Adaa minha shajar, miti ilipata nuru. Adaat minha as-samai wal ard, mbingu ilikaa nuru na ardhi ilikaa nuru ndani ya Madina. Walima la tudhi'u waqad dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi Madina, kwa nini Madina ising'are na isiwe na nuru imeingia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Walima la tudhi'u walwahyu sayakhshaha, na kwa sababu gani Madina ising'are na wahyi ndipo unaposhuka miaka 10? Walima la tudhi'u walizzatu walimanu qad ijta'amat fi almadina, kwa sababu gani Madina ising'are ndipo izza ilipopatikana ya Uislamu? Leo hii.
Tumeghafilika na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ile siku alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, adlama minha kulla shay, kila kitu kiliondoka nuru ndani ya Madina, kila kitu, si miji, si majabali, si ardhi, si mbingu, si miti, yote iliondoka kwa sababu ameondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo hii tunamchezea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo hii hatumfahamu kama walivyofahamu wasalafuna salih. Asema Abu Sufyan radhiyallahu anhu, asema ma raaitu ahadan, sijawahi kumwona yoyote katika dunia hii na wala sitoona, yuhibbu ahadan, anayempenda mwenzake, kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada, kama vile masahaba walivyompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vijana wawili waliingia katika vita vya Badri, tena miaka 12 na mwingine ana miaka 10. Abdurrahman asema tumekuwa katika safu na watu wapigana, lakini nashangaa watoto wawili wadogo wanafanya nini katika vita? Wakaniuliza, wana nini hawa? Akamwambia, ya am, hal ta'rifu Aba Jahli? Je, wamjua Abu Jahl ya am? Abdurrahman bin Auf akamwambia, ndiyo namjua, walakini mamtakia nini katika vita? Mwamweza Abu Jahl na nyinyi mna miaka 10 na miaka 12. Akamwambia, haitojalisha tuna miaka gani, tuna umri gani, lakini sami'na annahu yasubbu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tumesikia huyo Abu Jahal yomtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na leo ndiyo siku hii ya kummaliza Abu Jahal, kichwa kando, mwili kando, ili tuinushe jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vijana ni wadogo, miaka 10 na miaka 12, masahaba hawa, kisha walinganisha masahaba na wewe. Katika vita vya Uhud Waislamu walishindwa na Waislamu waliuliwa. Kuna mwanamke mmoja alikuwa amepoteza watu watatu. Watu wa kwanza amwambia mwanamke katika sahaba, amwambia pole kwa msiba uliokufika, baba yako amefariki katika vita vya Uhud. Amwambia inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Akamwambia madha faala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, je, Mtume Muhammad yuko salama? Na huyu mwanamke babake ameuliwa, lakini amwambia wacha ipite. Je, Mtume yuko salama? Aja mtu wa pili kumpa habari, amwambia pole kwa msiba uliokufika, mumeo kauliwa katika vita vya Uhud. Amwambia inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Madha faala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amefanya nini Mtume? Mtume yuko hai, Mtume yuko salama, Mtume yuko mzima. Aja mtu wa tatu amwambia, yani ya katika masahaba, pole kwa msiba uliokufika, ndugu yako bradhako ameuliwa katika vita vya Uhud. Amwambia inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Madha faala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, je, Mtume yuko hai? Je, Mtume yuko salama? Akamwambia ndiye, Mtume Muhammad yuko salama na wala usiwe na hofu. Akamwambia nionyesheni sura ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hatta andhura ilayhi, ndipo maana nitajua Mtume Muhammad yuko salama. Akapelekwa mpaka Mtume, mpaka mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Msahaba huyu wa kike amwambia Mtume, amwambia kullu musibatin ba'daka jalal, kila baada ya msiba, msiba wowote katika hii dunia ni mdogo, lakini Msiba utakaokupata wewe ya Rasulullah siku utakapokufa, basi ni katika msiba uliokuwa mkubwa katika dunia hii. Huyo ni mwanamke wa kiswahaba, na mwanamke wa kiswahaba ni bora katika dunia hii kuliko milioni ya wanaume. Ni kweli, usishangae. Mwanamke wa kisahaba ni bora wakati ule kuliko wanaume milioni katika ulimwengu huu. Wanaume twafanya nini? Na wanawake walijitolea kikweli, ndio wale minal mu'minina rijalu sadaqu, walimwamini Mwenyezi Mungu, minal muhajirina wal ansar. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika imani, noti ni kuwa Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi atabakia ni Mtume Muhammad daiman wa abadan ila yaumil qiyama. Mtume Muhammad ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio yule shekhe mmoja akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atabakia ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka siku ya Kiyama. Asifiwe atabaki ni Mtume Muhammad, asisifiwe bado atabaki ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Daraja yake mbele ya Mola wake itabakia ni ile ile Mwenyezi Mungu alivyomnyanyusha, na sifa zake zitakuwa ni zile zile kama Mwenyezi Mungu alivyomuumba. Ndipo pale yule mshairi akasema, ndio nitakakuambia sasa, Mtume Muhammad atabakia ni Mtume Muhammad daiman wa abada sallallahu alayhi wasallam. Jueni hilo, Mtume Muhammad ni Mtume Muhammad, na imani yako haikamiliki mpaka umpende. Habadiliki Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umsifu usimsifu, Mtume Muhammad atabakia ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo pale yule mshairi akasema, dhahabu itabakia dhahabu, hata kama dhahabu itaitia katika lindi la choo, ukiitoa haiwi shaba, itabakia dhahabu vile vile. Na simba atabakia kuwa simba, hata kama akifungwa kamba na kuchukua vijiti na anza kumtotoa na kumtekelea, hawionda, atabakia kuwa simba. Ndivyo. Na chui atabakia kuwa chui, hata kama akikatwa kucha zake hawi mbweha, atabakia kuwa chui. Ndivyo. Na mwisho akasema, na mbwa mejibwa atabakia kuwa mbwa na jibwa, hata kama akivalishwa joho na lulu na alimasi hawi kondoo, atabakia kuwa jibwa. Mtume Muhammad ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, mimi usia wangu nilionao, fundisheni watoto wenu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mfundisheni watoto.